Bwana michezo wa Cawabe Media, karibu sana tuziangaze taarifa mbalimbali za kimichezo, ikiwa ni Jumatatu nzuri kabisa, Jumatatu tulivu. Mengi ya kimichezo ambayo yamejiri. Ligi ya mabingwa barani Afrika yaendelea kupamba moto. Mnyama Simba ni kama wakati mgumu, majanga yanaendelea kuwaandama, wapasuka tena kule nchini Tunisia, lakini Young Africans na wao hali imeendelea kuwa tete dhidi ya National Ahly. Azam FC Singida, mambo shwari kabisa. Nipo na mdau wa soka hapa Mnyangindo, miongoni mwa watu ambao wanaizungumza football kweli kweli. Mnyangindo, upo vizuri?
Asema mimi niko poa kabisa. Mambo yanasonga mdogo mdogo, Mungu anajalia.
Bana sawa. Ligi ya mabingwa barani Afrika imeendelea kupamba moto, vilabu vyetu vya nyumbani Young Africans, Simba, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika Azam FC Singida ni kama nuru sasa inaanza kuonekana. Tuanzie kwa wekundu wa Msimbazi Simba, mechi tatu mfululizo ligi ya mabingwa barani Afrika wamepoteza, na interview ya kocha Steve Barker amesema ya kwamba bado nafasi wanayo, lakini matumaini ni kama ameanza kupotea. Ukiwa kama mdau wa soka, pengine hili limekaaje kwa upande wako?
Matumaini yameanza kupotea sio baada ya Simba kufungwa. Matumaini yameanza kupotea baada ya Stade Malien kushinda game yao dhidi ya Petro wakafikisha pointi 7. Pale ndipo matumaini yameanza kufifia kwa sababu game inakwenda ku return Petro dhidi ya Stade Malien, na Petro atakwenda kukifanya kitu pale. Lazima akakifanye kitu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba hata kama watashinda bado watakuwa katika nafasi ngumu sana. Otherwise Petro na Stade Malien watoke sare, kuna angalau kidogo hapo inawezekana Simba wakawa na unafuu. Unaona bwana, kwa sababu kutokapo mechi inayofuata nafikiri ni Petro de Luanda dhidi ya Simba kule Angola. Ehe. Sasa maana yake ni kwamba Petro akishinda, akidraw hiyo mechi kwake atakaza misuli yote kuhakikisha kwamba anamfunga Simba, maana ndio mechi ambayo itampeleka robo finali. Ushanielewa vizuri eh? Sioni nafasi ya Simba mwaka huu kuingia robo finali. Haipo tena, ni ndogo, ni ndogo sana, ndogo mno. Lakini pia Steve Barker naona kama vile amekuja kwenye kipindi kama alivyokuja Abdelhak Benchikha kwa kipindi kama, yani hali kama hii ya wachezaji, uongozi, vitu vingi sana visivyoeleweka ndani ya klabu, naye amekuja kwenye kipindi kama hicho. Mimi naamini nikiuangalia vizuri uso wake, sura yake, naona kama kuna regrettive fulani hivi, anajutia kusaini mkataba ndani ya Simba kipindi hiki. Amekuja kwa kipindi kigumu mno. Moja kati ya vipindi vigumu vya Simba ni kipindi kama hiki. Na ndio kipindi kama hiki alikuja nani? Abdelhak Benchikha. Ilikuwa ngumu kweli, yani mpaka alikuwa anajuta. Unaona bwana, ilivyofikia hatua wa kuondoka, wakati wa kuondoka aliona da, afadhali niondoke zangu. Ndio kipindi ambacho amekuja Steve Barker. Ni kipindi ambacho kigumu mno kwa kocha kubaki katika klabu kama ile, kwa sababu uongozi umeparaganyika, hauna ushirikiano, wachezaji wenyewe viwango vinazidi kushuka kila kunapokucha. Kwa hiyo binafsi naelewa maneno yake na naelewa hali gani anapitia. Yuko kwenye wakati mgumu kukitengeneza kikosi na kukituliza. Afadhali ingekuwa kazi ni kutengeneza tu kikosi, ila ana kazi mbili ngumu, kutengeneza kikosi na kukituliza. Mzigo wa tatu ni kutafuta ushindi kwenye mechi ngumu, mechi dhidi ya wale wa Tunisia. Sio masiara. Wale wa Tunisia wanajua kabisa sisi tukifungwa na Simba kuna uwezekano tukayaga ya mashindano. Kwa hiyo hapa watakuja vizuri zaidi. Na ukifuatilia rekodi za mnyama ndani ya Benjamin Mkapa msimu huu, Benjamin Mkapa imekuwa kama ndio ugenini.
Si pazuri
Sio pazuri sana kwao. Kwa hiyo kuna uwezekano akapata sare au akafungwa. Mimi naamini Simba msimu huu wanachokipigania ni walau kumaliza nafasi ya tatu. Ehe, sio kwenda robo finali. Robo finali za kwenda back to back zinatosha.
Sawa. Kwenye hizi mechi tatu ambazo zimesalia, ikifanikiwa mnyama amepata alama 9 zote, kimahesabu mimi na wewe tuangalie kimahesabu hapa inawezekana kwenye alama 9 hizi.
Kupata alama 9 inawezekana, lakini kufuzu ngumu. Kupata alama 9 inawezekana, lakini kufuzu ngumu. Kwa sababu gani? Atakapopata yeye alama 9, manake kuna wengine watamzidi japo pointi moja kati ya Stade Malien na wale wa Angola.
au kati ya hawa wa Tunisia na mmoja wapo kati ya Stade Malien na Petro Atletico. Ushaona eh? Kwa hiyo kufuzu ni ngumu Simba. Kwa sababu gani? Sasa hivi anataka kufuzu huku anawaombea mabaya watu fulani ambao sasa hata hawajulikani ni nani. Ni bora umuombee mabaya mtu unayemjua. Sasa unamuombea mabaya Esperance, unamuombea mabaya Stade Malien au Petro Atletico, hatujui anamuombea mabaya nani. Maana yake ni kwamba adondoke yoyote yule. Sasa hawezi kudondoka yoyote. Wale jamaa mpaka dakika hizi wameshamaliza.
Stade Malien alikuwa anachukuliwa kibonde wa kundi.
Yeah. Yeye ndio alikuwa kibonde wa kundi, of course. Ndio kibonde wa kundi ukiangalia rekodi za Simba za miaka ya hivi karibuni, robo finali zote. Ushaona bwana eh? Ukiangalia experience, ukiangalia wale wa Angola, Stade Malien ndio kibonde. Lakini jambo limegeuka pale pale. Kibonde sasa kawa ndio mbabe, mbabe kawa kibonde.
Kiuchambuzi zaidi, pengine Simba imebadilika ukiangalia na maingizo mapya ambayo yameingia.
Simba haijabadilika, ila maingizo mapya yamejaribu kufanya vitu ambavyo wao wenyewe wanayo wale wachezaji. Kuna hali fulani ambayo wao wanayo, wamejaribu kuionyesha. Simba kubadilika manake kiuchezaji timu nzima tungeona imebadilika, lakini bado kuna wachezaji wanacheza kwa kiwango kile kile na wengine wamezidi kushuka. Mfano mwenyewe umeona Shomari Kapombe. Shomari Kapombe bado, Kagoma bado, shanielewa vizuri eh? Mtu kama Rushine kacheza kwa kiwango chake kile kile. Ushaona bwana, golikipa kidogo amejitahidi, unaona eh? Na wachezaji wapya walivyocheza, hata Chama alivyoingia kidogo amejitahidi kidogo. Lakini baadhi ya wachezaji bado viwango vyao vinazidi kushuka na vinazidi kuporomoka. Kwa hiyo viongozi wafanye kitu. Wafanye kitu. Mfano kama mimi ningekuwa ni moja kati ya viongozi wa Simba leo hii au baada ya mechi kule kesho yake, mimi nilikuwa najiuzulu, natangaza kujiuzulu, nikae pembeni aje mtu mwingine. Sababu sometimes unajua mtu anaweza akajiuzulu kwenye nafasi, sio kwa sababu kakosea, ni kwa sababu ya kupisha mtu mwenye mawazo mapya na maarifa mapya. Kwa mimi binafsi ningewashauri katika kipande hicho viongozi wa Simba.
Itakuwa ni anguko miongoni mwa anguko kubwa sana kwa Simba. Mechi tatu hakuna alama yoyote, na kama anaaga mashindano itakuwa ni miongoni mwa historia mbovu.
Aibu, aibu kubwa sana. Aibu kubwa. Binafsi mimi ningeshauri hata Mo atafute tu tajiri yoyote amkabidhi timu, yeye akae pembeni. Kwa sababu mahala ambapo timu imefika ni aibu kwa yeye kama Mohamed Dewji Mo. Maana yake fikra anazo za kibiashara, fikra anazo za kimaendeleo, lakini kwenye fikra za kimpira tayari zimeshagonga mwisho. Ni sehemu ambayo anatakiwa yeye atoke, aje mtu mwingine mwenye mawazo mapya, mwenye mbinu mpya, mwenye maarifa mapya, awaachie watu timu wasonge nayo. Sio kwa ubaya, sio kwamba hajui, sio kwamba sijui amekosea. Unaweza ukakiacha kitu hata kama hujakosea. Mimi mara nyingi waga nasema hiki kitu na narudia tena leo kama MNYANGINDO. Nyerere hakukosea, lakini aling'atuka. Alifanya makosa gani? Alitukomboa katika manyanyaso ya Waarabu sijui wazungu. Tukapigana vita ya Kagera kipindi hicho hatujazaliwa mimi na wewe. Akaisimamisha nchi ikasimama, lakini akakaa pembeni mwaka 1985, mimi na wewe hatujazaliwa. Akakaa pembeni, hajafanya kosa lolote. Kwa hiyo Mohamed Dewji asisubirie mpaka afanye makosa. Hapa ndio pa kukaa pembeni, waje watu wengine waiendeleze Simba.
Sawa. Wananchi Young Africans wamepoteza dhidi ya National Ahly. Mechi inayofuata of course kesho watakuwa dimbani dhidi ya Dodoma Jiji. Baada ya hapo wataelekea kwenye mchezo wao wa marudiano dhidi ya National Ahly. Ni kama ukitazama Young Africans ni kama sasa ndio kidogo ambayo ina matumaini angalau miongoni mwa kwenye timu za ligi ya mabingwa barani Afrika unaweza ukaiwekea matumaini kufuzu robo finali.
Kwa staili ya Yanga, Yanga wamekuwa sasa hivi. Yanga wamekuwa. Kimfano, ingekuwa Yanga ile mpaka dakika hizi tunavyoongea walikuwa wapo Tanga, wapo Pemba, ushaona bwana eh? Sijui wapo Morogoro kwenye misitu ya Kolelo huko. Unaona bwana eh? Wanaandika majina ya wale wazungu, wale Waarabu kwenye makaburi ya wazee kule Kolelo. Lakini sasa hivi wanaiwaza mechi na Dodoma Jiji, wana focus kwanza kwenye mechi ya ligi, alafu kisha ije mechi ya Champions League. Yanga wamekuwa, mdogo wangu. Wamekuwa sana. Wamekuwa Yanga. Nawapigia makofi. Kwanza mechi dhidi ya National Ahly, ukiweka pembeni matokeo, mpira ulikuwa mzuri. Ijapokuwa watu wengi sana hawataki.
Sifa za kijinga kwamba huwezi kunisifia nimecheza mpira wakati nimefungwa. Ya, lakini mpira wamecheza. Mimi niwapigie tu makofi, wamefanya jambo kubwa sana kwa mpira ule. Naamini pale wakiongeza vitu vichache hapa National Ahli anakufa.
Hapa nyumbani.
Ya, anakufa. Goli 1-0, 2-1 anakufa. Vizuri tu. Ya, anakufa.
Na kama Young Africans kidogo ukiangalia unaweza ukasema angalau wao kwa upande wako binafsi ukiangalia na msimamo wa kundi ulivyo, JS Kabylie tunawatazama FAR Rabat, lakini pia Young Africans dhidi ya National. Ukiangalia kundi lilivyo hapa.
Kama Yanga asipofuzu itakuwa ni aibu zaidi aibu atakayokutana nayo Simba ya kutofuzu. Ya.
Kama endapo ya asiqualify.
Wasipo qualify robo finali Yanga ndio itakuwa aibu kuliko aibu ambayo inakwenda kuwakuta Simba. Ya. Kwa sababu kwanza unakuwa ni mwaka wa pili mfululizo ananyang'anywa tonge mdomoni. Alafu kingine ni kwamba ameanza vizuri. Kwa hiyo itakuwa ni watu wa kuanza vizuri tu, kumaliza wanashindwa. Unaona bwana, eh? Kundi lipo wazi sana kwa upande wa Yanga. Muda wowote wanafanya jambo lolote. Kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kuhakikisha National Ahli hapa walau pointi moja aache. Angalau sare. Ache pointi moja tu, alafu sare iwe ya magoli sasa. Unaona bwana, eh? Hicho kitu kitawasaidia sana Yanga na kitaisaidia sana nchi na kitaisaidia sana ligi yetu kupeleka walau timu moja kwenye na robo finali ya ligi ya mabingwa. Wakati msimu huu wakati unaanza tulitegemea kwamba kuna timu mbili zinaenda. Tayari timu moja imeshadhoofika tayari. Unaona bwana, hatuna matumaini nayo. Lakini matumaini pekee yamebakia kwa nani? Kwa Yanga Africa. Au sio bwana? Kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kuhakikisha National Ahli anaacha pointi.
Na yale matokeo ya JS Kabylie na FAR Rabat ni kama pia aliwapa nguvu baada ya
Ndio maana nakwambia katika kundi la Simba baada ya Stade Malien kushinda game ndio Simba pale kaangamia. Lakini FAR Rabat na JS Kabylie kutoa sare ile pia imekuwa chachu ya matokeo ya nani? Ya Yanga. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kumalizia. Sasa hivi Yanga hatosubiria mechi ya mwisho kufuzu. Yanga atamaliza mechi tarehe 31 baada tu ya kumfunga National Ahli au kupata sare.
taswira itaonekana.
Taswira itaonekana. Kitu ambacho wanatakiwa kukifanya, wasikubali kupishana nao National, kwa sababu National ni watu ambao wanajua mbinu nyingi sana, wamezunguka dunia nzima wale kucheza mpira wao, au sio bwana? Wanajua Tanzania waje vipi, wanajua Kenya waende vipi, wanajua Rwanda, Msumbiji, Malawi waende vipi. Kwa hiyo Yanga wasije wakategemea kwamba watatumia joto lao sijui la Zanzibar watatumia nguvu yao kuwafunga National Ahli. Hapana, wacheze na National Ahli kwa heshima, wapunguze zile papara kama walizozifanya kule. Na kingine wafanye sana vipindi vya nani na golikipa wao. Yule golikipa ana makosa ya kujirudia, goli kama lile, kwa kama ile ile amefungwa kwenye AFCON, mpira unapita kwa pani na kwenye mechi ile goli la kwanza kafungwa kama vile vile, unaona? Kwa hiyo kuna vitu fulani vinapungua kwa golikipa namba 1 wa Tanzania. Sema tu sio Mtanzania. Kama angekuwa Mtanzania basi tungemuita Tanzania 1.
Sawa, Mnyangindo, tuangalie kwa Singida Black Stars pamoja na Azam, kombe la shirikisho barani Afrika. Na wao ni kama mwanga sasa umeanza kuonekana. Timu zote zimeshinda. Azam walikuwa ugenini dhidi ya Nairobi, lakini Singida alikuwa hapa nyumbani visiwani Zanzibar. Ni kama sasa kombe la shirikisho kwa timu zetu zinaleta mwanga.
Binafsi naona ni big surprise kwa sababu timu zetu ambazo ni zinazofuatia kwa ukubwa kwenye ligi yetu, msimu wao wa kwanza wanaingia kwenye hatua ya makundi, alhamdulillah wanashinda michezo yao ya kwanza. Mimi binafsi sina deni na Azam, sina deni na Singida mpaka hapa walipofikia. Wamemaliza madeni kwa upande wangu mimi. Nitawadai kwa msimu ujao. Wapigane kwenye ligi, timu yoyote kati ya zile imalize nafasi ya pili ili wakashiriki ligi ya mabingwa, tuwaone kule sasa wanafanyaje.
Hata hapa wasipo qualify kuelekea robo finali huku wadai.
Sina deni na Singida, sina deni na Azam. Wamefanya kitu kizuri. Mimi nilikuwa nasubiria tu mechi moja tu ya ushindi.
Lakini kwa upande wa Azam FC unamuona Ibenge akiwafikisha Azam njiani. Angalau sasa leo una matumaini kwamba wanaweza kwa qualify kuelekea robo finali, lakini wanaweza wakakusurprise kitu kikubwa sana.
Ya, kwa Azam, haswa Azam wanaweza kufanya kitu chochote. Kwa sababu gani? Kwanza wana kocha ambaye anaujua uchawi wa mpira wa Afrika. Anajua vyumba vya mpira wa Afrika mpaka nyumba yenyewe ya mpira wa Afrika. Katembea sana na timu ya taifa ya Kongo, katembea na Omdurman, sasa hivi yuko Azam. Hana kigeni Muda wowote alikuwa anawafunga Yanga nje ndani, kama isingekuwa mapenzi na upendeleaji kidogo uliotokea, lakini alikuwa anafunga Yanga nje ndani akiwa Omdurman pale. Ushanielewa vizuri eh? Kwa hiyo katika upande wa Azam chochote kile kinaweza kikatokea muda wowote, kutokana na kwamba aina ya mwalimu aliyekuwa naye ameitengeneza timu imekuwa ngumu sana kufungwa katika kipindi hiki. Binafsi namkubali sana Ibenge na anaweza kaisaidia ile timu, tukashangaa tu imefika robo kwa mara ya kwanza. Klabu namba 3 Tanzania inakwenda robo fainali ya kombe la shirikisho. Binafsi hilo nalitegemea, ila kama lisipotokea mimi Azam siwadai. Na mimi naomba tu Watanzania wote, hata mwenyewe Saidi Salim Bakhresa, wafanyakazi wote wa makampuni ya Bakhresa wasiwadai chochote Azam, kwa sababu big surprise wameifanya. Ile Nairobi City sio kwamba ni timu ndogo. Timu iko shirikisho. Tuondoe huo ujinga kwamba wamefunga timu ndogo. Timu ipo shirikisho, sio timu ndogo. Hatua kama hii Simba alikuwa anafanya mambo msimu uliopita na tukawa tunampongeza. Kwa hiyo na Azam pia tuwapongeze vile vile bila kuangalia kwamba kakutana na timu ambayo inatoka Afrika ya Mashariki. Unaona bwana? Kwa hiyo tuwapongeze Azam. Upande wa Singida na wenyewe ni timu ngeni. Wazungu wanasema newcomer. Au sio bwana, wanamachua taratibu. Ndani ya msimu huu wa kwanza wameingia kwenye mashindano haya na wameshinda ile game. Au sio bwana? 1-0, ushindi mzuri. Katika hatua ya makundi watu hawaangalii idadi ya magoli, wanaangalia pointi. Na watu hawaangalii umechezaje, wanaangalia ushindi. Wanachotakiwa kukifanya Azam, wasiangalie wanachezaje, wasiangalie idadi ya magoli, waangalie ushindi.
Mnyangindo, natumai tumechagiza hapo kwa upana sana, lakini tusubirie sasa na tutaendelea kuchambua hii michezo ya marudiano wiki hii hii. Natumai next time tutakuja kukutana tena na kuangaza mengi ya kimichezo. Mimi leo nikushukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru sana mdogo wangu. Tuko pamoja.